Familia zaidi ya 100 zilizokimbia ghasia za kikabila katika kijiji cha Mukutani, kaunti ya Baringo mwezi Machi mwaka uliopita zimerejea makwao hatimaye. Ila sasa wakimbizi tunaarifiwa kwamba wa ndani kwa ndani ambao walioishi katika kambi ya Oldume kumradhi kwa mwaka mmoja unusu wanahofia usalama wao. Ghasia za mwaka jana, mtazamaji, baina ya makabila yanayoishi eneo hilo zilisababisha vifo vya watu 11. Mwanahabari Elfas Lagata aliandamana na familia hizo katika marejeo ya historia siku nzima na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nasaru Kiambu yupo tayari kwa safari ya kurejea nyumbani. Jumanne asubuhi aliandaa vifaa vyake tayari kuipa kambi ya Eldume buriani.
Nilipata kama bibi ya kijana yangu ameuliwa siku hiyo na niko na mtoto. Na pia nilipoteza mali na kupoteza kwangu na vitu mingi kwa nyumba, nilikuja tu bila chochote kutoka huko.
Nasaru alimpoteza binti mkwe na yeye ni mmojawapo wa watu wa familia 147 waliotoroka kijiji cha Mukutani mwaka uliopita baada ya ghasia za kikabila kuibuka na kusababisha vifo vya watu 11.
Ile nimetolewa kinyama. Nimetolewa kinyama na serikali iko. Mimi nakuomba saa hii serikali. Mimi narudi leo. Mimi sitaki tena kurudi kuenda huko na kurudi tena.
Tumepata nafasi mzuri kwa msaada ya viongozi national government and the county government hadi tumerejesha watu wetu pale hapa Mukutani, na tunaomba tu serikali waendelee kutusaidia and the special program waendelee watu wasaidie wa wananchi.
Tunataka ujirani mwema. Nimeongea na mwenzangu pande hiyo ya Tiaty na bado tutaendelea kuongea. Amenihakikishia kwamba majirani wetu hawana shida na sisi.
Kwa sasa Nasaru Kiambu amewasili nyumbani, ila ataishi katika bweni moja hadi wakati atakapokuwa na uwezo wa kujenga nyumba nyingine. Japo majonzi na kumbukumbu za vita vya mwaka jana ingali moyoni, wengi wanatumaini la mwanzo mpya.
Ndio wimbo ambao sasa ni mwanzo mpya kwa familia 147, ambapo sasa wito wao ni kwamba waweze kupata usalama wa kutosha. Elfas Lagat, KTN News, kutoka eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo.